Hafla ya kumtawaza Askofu Samson Mburu wa kanisa la ACK Dayosisi ya Nyahururu, kaunti ya Laikipia, iliwaleta pamoja viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Rais William Ruto, viongozi wa makanisa na Wakenya kwa ujumla.
I will respect, uphold, protect, maintain.
Hafla hiyo ikijiri wakati ambapo maandamano ya vijana kupinga Mswada wa Fedha wa mwaka wa 2024 umepamba moto nchini. Askofu mkuu wa kanisa la ACK, Jackson Ole Sapit, akifungua sakafu kwa kuiomba serikali kusikiza sauti za wananchi na kuwapa Wakenya haki yao ya kikatiba ya kuandamana kwa amani.
So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. Let us embrace the spirit of listening more than talking.
Hata hivyo, Rais William Ruto amewapongeza vijana kwa kujitokeza kwa wingi na kujihusisha na masuala muhimu yanayohusu taifa.
Nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues and we can work together as a nation.
Rais Ruto amedokeza kuwa serikali yake imeongeza mgao ya ustawi wa maeneo bunge katika bajeti ya mwaka huu kufikia shilingi bilioni 10 ili kufadhili masomo ya vijana na kujenga vituo vya ICT ndiposa waweze kuajiri mitandaoni.
This year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs, because we know the challenge of unemployment in our country.
Rais Ruto amesisitiza kuwa katiba ya mwaka wa 2010 inatoa nafasi kwa taasisi za kitaifa kufanya maamuzi yanayohusu taifa, akiahidi kuyapa nafasi ya kutekeleza wajibu huo kwa njia ya huru na haki.
Build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. We must continue to be a peaceful, we must continue to be a nation of the rule of law so that together we can build a greater nation.
Alice Muthoki, Undugu TV.